Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumuiya ya SUMSA katika Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait mjini Zanzibar imefanya uteuzi wa viongozi wake wapya baada ya uongozi wa sasa kumaliza muda wake. Viongozi waliochaguliwa ni pamoja na mwenyekiti, katibu, mhazina na afisa habari. Akizungumza katika hafla ya iftari iliyoandaliwa na viongozi wanaomaliza muda wao hivi sasa, mlezi wa jumuiya hiyo Mr. Mtulia amewasa wanajumuiya kuwa na mshikamano, ushirikiano pamoja na upendo ili lengo la jumuiya hiyo liweze kufanikiwa. Wakizungumza katika hafla hiyo ya iftari, viongozi wapya wamewashukuru kwa kuaminiwa pamoja na kupewa nafasi ya uongozi katika ngazi mbalimbali, huku wakiwaomba wanajumuiya kuwapa ushirikiano ili mambo mengine yaweze kusonga mbele.
Pia nitoe shukurani kwa viongozi ambao wamekaa na kunijadili na kuniona kwamba mimi nafaa kuwa kiongozi na kuniteua ama kunipendekeza kushika nafasi hii kama mwenyekiti wa SUMSA. Lakini zaidi ya yote niwashukuru waumini wote ama wanajumuiya wote kwa kuweza kushiriki nasi katika kufutarisha huku kwa siku ya leo. Zaidi ya yote sina mengi ya kuongea zaidi isipokuwa naomba tu ushirikiano tuweze kulipeleka gurudumu hili la jumuiya katika sehemu salama, sehemu ambayo itakuwa ni kioo kwa vijana wenzetu ambao watakuja ama ambao wapo katika maeneo yetu haya ya Sumait, lakini pia hata nje ya Sumait. Kwa hayo machache niseme shukrani sana, na naomba Mwenyezi Mungu atujalie basi tuwe na afya njema na salama ili tuweze kumaliza mfungo wa Ramadhani katika hali ya usalama zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa pamoja, na nipende kuwashukuru kwa wale ambao wamenipa dhima ya kuwaongoza, kwa sababu wanaonekana wameniamini kwamba naweza nikafanya kazi. Kwa naomba Mwenyezi Mungu aniongoze kwa hili. Na pia kingine naomba mshikamano, ushirikiano. Ndo inaweza ikapelekea sisi tukawa na umoja na tukafanya mabadiliko au tukafanya makubwa katika jumuiya hii ya SUMSA. Nashukuru sana. Asalamu alaykum.
Hakuna ambaye anapaswa kushukuriwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni ushirikiano na mshikamano. Hamna kinachoweza kuendelea bila kushirikiana na kushikamana kwa dhati. Ni hayo tu, mengine tutayajua zaidi mbele.
SUMSA ni jumuiya ya wanafunzi wanaosoma katika Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait, wanafunzi ambao wanatokea Tanzania bara. Moja ya malengo ya jumuiya hii ni pamoja na kusaidiana katika shida na raha kwa wanafunzi hao wanapokuwa katika chuo hicho. Nikiripoti kutoka Zanzibar ni Akram Tesua, An-Nur TV.